Buda, huu boys amefungwa tu miguu apati, mikono amewekwa hapo juu, anafanyiwa vitu sijawahi ona. Unaona?
And then remember hata leo tukiongea then watapata habari.
Wacha wapate.
But they should know sisi ndio nani.
Wacha wapate.
We don't care now.
Wacha wapate bro. Lakini KEVO Kenya anafanyiwa ni kitu mbaya. Lakini nao kenye iliniudhi kabisa ni KEVO ananiambia vitu zote anapitia kwa sababu ya budake na bibi yake.
Is inhuman. So we ni nani kwanza?
Wewe ni nani?
Oh, kwa majina tafsiri lazima niwaambie, lakini nyinyi jua tu nimewaona na nimewaona mahali mko.
It's okay, it's okay.
It's okay. Sasa kutoa kazi yako kama ni kutufuata, hiyo ndo kazi yako.
It's okay. Na tulitaka tuonekane.
Unajua kazi zingine ni za umbwa. Yeah, kuonekana ni poa.
Nishawaona sasa hivi tu nimewaona mahali mlipo, lakini naona jamaa wenu hamtamsikia. Na hiyo ndio hiyo ni example tumetumia.
Young man,
Bro, young man. So unajaribu kututishia?
I think you must be very stupid. You don't know una deal na nani.
Just abuse me, I'm very stupid, but I'm going to do more than
Okay. Can you do this please? Eh?
Huh?
Do whatever you feel, bro.
No, let him come.
Wacha upuzi.
Let him come. Hakuna shida. You just come.
Okay.
Kama umetuona you're supposed to be here, then tuone nani ni nani. Nani ndiye nani.
Angekuwa confident angetuface. Mbona upige simu?
Yes.
Yo, what's popping, what's popping? Amazing, beautiful family. Welcome back to BRIAN NYANDIKAAH Show. It's another amazing day, mazee. We gather here kuwapa information about the updates about Brian, but definitely today kuna surprise. But before niende mbali, mkurugenzi mkuu Mswahili Saint.
Vipi bwana? Kaje.
Nipo fresh. Yeah. Today I'm happy.
Today you're happy.
Yeah.
I can see that's good by the way. Ni maanake kuna habari njema sio?
Kabisa.
Anyway, ahlan wa sahlan wa mara hapa. Nasema karibu ndani katika timu kubwa, timu strong, timu ya BRIAN NYANDIKAAH. Tunakumbusha tunawapenda sana. Leo tumefika hapa ili kuwapokeza habari muhimu zaidi, then angalau mjue ni nini haswa kinaendelea kwenye ground. Karibu ndani tujumuike pamoja, alafu kuna huyo mgeni tunamtegea, sio?
Kabisa.
Aha.
Yeah.
So imekuwaje?
Ipo fresh, but before tuende far, lazima ni thank Team Strong yote for the support, the love, the comments, the everything maze, kushare maze.
Aha.
At least hii journey imekuwa sisi na wao.
Kabisa.
Haijakuwa rahisi, but at least Brian ako safe.
Yes.
Hiyo ndio ina matter saa hii.
And is some okay.
Yeah, ako sama okay. Soon watamuona on screen.
Yes.
So before akuja on screen hiyo siku mtamuona soon. Washare hiyo kitu, wa like, wa comment, wa subscribe. At least akikuja back apate love iko on another level.
Then they share. Very true.
Yeah.
So hiyo ndio habari umeipata kwa uzuri, lakini leo ataonekana hapa kwa kiduju, si kwa sana vile manake amechemea kidogo, we can't promise that.
We can't promise ataonekana because I don't think yupo mzima vile, but akiamua kuwa surprise at least mpe that support, cause I'm not sure kama atakuja on screen.
Itakuwaje? Yes.
Sitaki kuwadanganya nayo, but kama ataamua anawapenda atakuja, then good.
No, utaingia pale ndani then uongee na yeye, utamsaidia atembee kidogo then itakuwaje?
Pia wa appreciate. No, first I have to start with the surprise before Brian kuja.
Okay.
Yeah.
It's like uko na surprise fulani.
Yeah.
Okay, let the surprise come.
Kwanza lazima niwaletee surprise na niwaletee Brayo.
Let the surprise come then.
Yeah.
Aha. So tukitegea jamaa aje, tuone surprise inakuwaje. Kumbuka kitu kimoja kwamba mahali popote ulipo, kumbuka kuswali, kumbuka kuombea kwa kila mtu. Kuna wale ambao niliona pale ambao wanazidi kutuombea na ukweli yale maombi yamefanya kazi. Waje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awamiminie neema zake, alafu tuone itakuwaje, lakini tunawapenda sana. So kabla Brian afike, tuko na surprise, sio?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hebu chukua hiki kitu nini.
But our family, Team Strong, mazee tukiwa on mission kutafuta Brian, we had to do something like inge make sense. Lazima tukitafuta mtu ana look alike na Brayo, and I think it's good to have a twin who looks the same. So I think twin atawasalimia kwanza, then Brian afuate, cause this guy may play a long part.
Kabisa.
Haikuwa rahisi. Kuna watu walikuwa wanafikiria Brayo ni yeye, but definitely hakuwa yeye. So in one way or the other, I played the main role. Yeah. Because many thought ati tukitafuta Brayo this other side, tutampata this other side. But I'll make mission ikakuwa successful. So, Jemo,
Yeah, vipi?
upo fresh?
Ufresh kabisa. Yeah.
Mazee, we thank you mazee. Unajua haijakuwa rahisi cause umerisk life yako juu ya Brayo.
Kweli kweli.
Yeah. But we thank, we support maze.
Yeah.
Hiyo ni kujitolea. Si rahisi vile cause Brian ni celeb alafu ukijifanya yeye then kinaweza kuramba cause ana deal na watu risky.
Not easy.
Kweli kweli.
Yeah. But tuna appreciate ile kitu tunaweza fanya ni usalimia wa fans pale nje, useme jina yako, then pia wao wata appreciate cause he is our main role mwenye ameplay part pia kubwa.
Hello, hello, ladies and gentlemen. Welcome back to Brian Nyandikaah. Of course, the number one cheap trending channel Eastern Central Africa and the world. Imekuwa long sana before nikuwe hapa na mambo imeniharibikia hapa na pale, but kenye nataka tu niwafike at least 30K subscribers, tutakuwa wamefanya kitu fiti sana. Kweli
You can hear the look like of Brian and get the same sound and the same everything. So pia anasema mshare the love maze. Ndo Brian akikama hapa maze, you just know it.
And the other day kuna wale tulikutana naye akasema ni Brayo.
Yeah, I think they got some fans.
Yaani watu hufanana ni ile tu sikutaka kuongea na but kumbuka kwamba this is the time you should know that Brayo ako na twin bro.
Yeah.
Yes, ako na twin bro. And then mahali tulikutana ni tulikuwa tunatoka OC na sikutaka nizungumze mengi but yule fani ambaye tulikutana naye pale nje naambia tunampenda sana lakini is the first person kuona mtu ambaye anafanana na Brayo.
So yeye aliona surprise mapema.
Kila kitu, kila kitu. So aliona surprise mapema. Next time tukikutana hapo tutakuwa na yeye na Dan.
Yeah.
Ile time ulikuwa umeenda mbele kidogo.
Yeah.
So anyway, hiyo ndio hali ilivyo. Huyu jamaa ameplay the biggest part na but jikaze kiume, sio?
kweli
Kabisa.
Jikaze kiume na hali itakuwa ndivyo hivyo.
kweli.
Yeah.
Yes.
So I think lazima nitoe JMO then I talk with Brayo. Kaa atakam sawa sawa.
Yes. Okay, fine.
For now lazima tuhide sura yake cause mtu amemwona ni fani mmoja.
Mmoja peke yake.
Yeah.
Na sijui ilikuwaje.
And alikuwa very fortunate. Sijui ilikuwaje.
Anyway.
But is the lucky fan. Tunampenda na tunamrespect mazee.
Yes.
Kututambua tunakutambua pia. Yeah, ndo tuna grow pamoja.
Yeah.
So that is ni walete Brayo now.
Now, mshaona kwa wale ambao mchi Brayo alikuwa na twin bro, huyo ndio mmoja wao. Kila kitu, hata mwili, shebu na kila hata sauti mnaposikia ndiye huyo. So lakini hapo utasidi ukisumbuka pale kwamba tunawadaa, but that is not the case. Tukimtegea Dani aje. So next time wale mafans ambao wanatukuta hapa karibu, wengine walikuwa wanasema wanaogopa kutusalimia, tusalimie jameni, tusalimie. Sisi watu wabaya vile, then we are approachable kwa kila kitu. Ndio sisi sasa. Msitie shaka bwana. Shafi.
Yo!
Aha.
What's popping? The son of
Vipi bwana?
Fresh bro.
the man's good, alive and kicking.
Uko poa?
Poa ku Maulana. Yeah,
But one thing I should know that today now you are a man and a half. The only guy you can decide to sacrifice because of somebody, because of a certain group ambayo yeye mwenyewe hajawahi na wao watambui.
This man got man's secret.
kweli niko poa.
Unaonaje? Hebu tuelezee what happened. Unaweza ama baadaye?
Hata sana sana ndio imenileta hapa kwa sababu there are so many people they've been asking me and they really wanted to maybe hear from me and something happened na sikuwa nataka maybe niwa involved ndani.
Aha.
I just decided to do it my way, but unluckily enough I got caught. So kuna huyu jamaa ambaye anaitwaje? Unajua mpaka nasahau jina, ni MC.
Kevo. Oh, Brayo.
Brian.
Brayo. Ya Brayo najua maybe memchapa kwa njia moja ama ile ingine, but tulipatana huyu jamaa usiku katikati, but before hapo nilikuwa nimeenda kwa kina huyu mama na huyu mzee mwenye ako na nyuki, cause nilikuwa nataka kujua place Kevo hapo, cause unajua bila Kevo then hakuna kitu tunafanya, unaona.
Naam.
So nikaenda kwa huyu mama, ilikuwa masaa 4 saa 4 hivi, saa 6 ya usiku. Nikaenda nikawauliza, nilikuwa nataka tu details za Kevo. Nikatoka hapo then nikaenda all the way place Brian alikuwa anafanya kazi. Nikamwambia pia nipeleke pahali aliachiwa mwisho time alikuwa anapeleka Kevo.
Hiyo time yote.
Ya usiku katikati.
Anyway,
Bro, unajua the question I have in my head is like, how do you risk, na nilikuwa nimekwambia already the mission is very risky and you decide to go alone.
There's no problem.
Hiyo kitu ilikuwa imeni
From my side, what I can just say is that we are not supposed to blame one person because as a man, there is some of the things you are not supposed to inform somebody.
Yeah, hakuna lawama, but yeah. Maybe it hit him differently.
But ni ile tu alikuwa na ile heart ya kutaka kusaidia hayo jamaa.
Akifikiria, so
It is risky, but nakumbuka ukisema, of course,
but bro, many people need you, so you must be very, very careful.
very, very careful.
Yeah.
Then na ile time tulikuwa na yeye hata angeni inform. But anyway.
no, sikuwa nataka kuambia mtu yeyote. Nilichomoka tu hivyo. So Brandi amenipeleka, kanipeleka mpaka place alikuwa ameachiwa. Then nikamwambia tu arudi na asiseme pahali nimeenda. Aseme tu place ni nilikuwa nataka tu kujua kenye kinaendelea. Juu aliniambia kuna watu walikuwa wanafaa kuwa recruited na wanapatana hiyo masaa ya usiku. So that's why nilienda mpaka hapo.
So then ulipata nini? Because
So time nilipelekwa, hao wasee ni kama walikuwa tu wana watching, bro.
Just watch.
Wana watching.
wana watch. So they knew, they know.
They know, they knew, they knew. Cause nilipata vijana wengi sana.
They knew what to come there.
Pata vijana wengi sana, but nikapelekwa tofauti. Unaona? Mimi nienda hapo kaa recruit, nilikuwa nataka niwafanyie kazi ndio wanijue place KEVO hapo.
But wakapata wana.
Wananijua vizuri.
Bro, many people know you out there.
Unaona? So wakanipeleka kwa nyumba fulani hapo. And that's the first time nilipatana na KEVO.
So Mr. Kevo.
Buda, huyo boys amefanyiwa vitu sijawahi ona.
What do you mean? Amefanyiwa aje?
Huyu jamaa huyu jamaa sijui niseme kurepiwa, lakini huyu jamaa amepasuliwa vibaya sana.
Anaripiwa na mwanaume.
So you mean,
Amelawitiwa.
Amelawitiwa vibaya sana.
do you mean the same place yenye tulienda ama the different one?
That's what you mean.
Because kuna place tulienda
Kuna
Kuna place
tukapata
place mkapata simu yangu
tulienda, then simu yako ilikuwa pale.
simu yako, the shoes, yeah.
na nguo hapo. Eh, hapo sasa. Hapo ndo tulikuwa na KEVO hiyo saa tumefika hapo kitu saa 9, saa 10 usiku. Hapo ndo KEVO alikuwa. Tulifungiwa na yeye hapo ndani.
So it means they want, walitaka watu confuse, tuone, they were to confuse us, eh?
They were harming you.
Waone kwamba ni wewe, lakini simu.
No, buda, nilitolewa nguo zote msee. Nilitolewa nguo zote.
Yeah, tuliona nguo zako pale.
Zote mpaka nimepakwa mafuta. I was the next person. Sijui nini kili happen.
You like serious.
Buda, I was the next person. Na hata ni jamaa, sijui jamaa wamemwajiri tu, yeye kazi yake ni hiyo.
They are serious.
Wamefungwa buda, huyu boys amefungwa tu miguu apati, mikono amewekwa hapo juu, anafanyiwa vitu sijawahi ona. Unaona?
And then remember hata leo tukiongea then watapata habari.
Wacha wapate.
But they should know sisi
Wacha
We don't
ndio nani.
wapate.
care now.
Wacha wapate, bro. Lakini KEVO Kenya anafanyiwa ni kitu mbaya. Lakini nao kenye iliniudhi kabisa ni KEVO ananiambia vitu zote anapitia kwa sababu ya budake na bibi yake.
Is inhuman.
What happened to them?
What happened?
Hiyo sasa ndio sijapata, hakufika kuniambia, alifika kupelekwa. Ni sawa? Ameniambia chochote cha anafanyiwa kwa sababu ya bibi yake na babake. I don't know what these people did, but hiyo ndio kitu imemfanya kwa huko ndani. Eh. Hata Masaki hayuko involved na huyu mama ndo nilikuwa hata mimi nashuku.
So the mom is innocent.
Mama ako innocent kabisa, hakuna shit anajua.
So the other day, you know, the other day tulitaka we wanted to chop her head, because you know that the time ulipotea,
No. Huyo mama hakuna.
The pressure was very worse, my friend.
that the
Yeah, hiyo ndio mtu nilipatana naye wa kwanza before nienda hapo kwa Brayo. Huyo mama ako very innocent. Hakuna kitu anajua, like hakuna shit anajua. So KEVO aliniambia hiyo ndio kitu aliniambia akilia, akaniambia niko hapa kwa sababu ya babangu na demu yangu mwenye ni bibi yake sasa. Ndio akapelekwa kutoka hapo, nikaseparatiwa, nikapelekwa room tofauti, kwa place mkuja kunipata na yeye akaenda hivyo.
and I want to know who is this man, their boss, who is their boss, who is their boss,
Ulipatana huyo boss.
Wanavaa ma mask, bro. Wote wanapiga mask. Hakuna mtu anakuja tu na sura yake unaiona.
you know.
Hakuna mtu anakuja na sura yake unaiona.
But ukimwona tu hivi unajua kuna hata sahizi wewe uvalie mask, kuna hiyo shape yako
Body texture.
Buda, when ilitolewa place tulienda kupatana na hicho kikundi, walikuja wanakudunga madawa za kulevya, unalala. Unalala. The next time ukiamuka unajipata tu place tofauti. Hiyo ndio vitu zili happen. Unaamka unapata umekatakata, umedunga dunga vitu zingine zenye hauelewi. Ni sawa? Sasa kujua jamaa ni noma.
So na kikosi ni bigi. Hao wenye
Kikosi ni kubwa.
ni kubwa.
wanafanyia kazi.
Kuna watu wako hapo wabigi sana. But mi hata sina haja na wao kwanza. Nataka tu kujua nini KEVO wanahusikana na bibi yake Na mama na babake.
Okay, good.
Nini ili happen?
Then kama umesema that is the way KEVO amewekwa, tutampata wapi juu sisi tuna haja na yeye pia because tunataka kusaidia familia yake na mamake angalau akuwe na peace of mind.
No, kuna kakitu nimpea kameza.
Ha? Umpatie kitu fulani.
Kuna kakitu nimpea kameza.
Good. That's good.
So I don't know kama ita work ama itakuwa ndani yake itazima, lakini
It just work.
nataka tu iwork tu. Ndio ni track nijue place KEVO ako. Nataka tu nipate kwanza KEVO au watu wengine nakuja ku deal nao tu differently.
But are you sure? 'Cause I think hadi ule na track. That's I'm very sure. Hiyo track walipata aje?
Ni nguo place wanatolea nguo bro ni wapi? Na ilibidi tu ni deactivate kile iji walikuwa na scan.
Na
Lazima ninge deactivate ndo wasiipate ikwe tu ka nika kitu nimeweka kwa mfuko ka button.
track lakini haiko work man.
Hainge work, ningepatikana mzee. Hapo ndo kungeharibika sasa kabisa. Na ilikuwaje mkakuja mpaka huku?
Bro, tumezunguka.
Eh?
Tumezunguka hapo, haijakuwa rahisi.
Haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi.
Hatujapata hata lepe la usingizi for the last 2 days ama 3 days tuseme.
3 days. 'Cause we had to. Tumejaribu confirm everything like hey bro. Tumezunguka, tumepisha manyumba zingine usiku like.
Mi nilishtuka tu huyo jamaa ananipea simu ananiambia ati ongea na hawa wasee wako.
Wewe unajua like tulifika hiyo nyumba 'cause hiyo nayo tulijaribu tulitrack simu. But tukifika unfortunately hukuwa ni nguo tulipata. But Brian aliplay ilibidi tumemblackmail na bibi yake na mtoto. So ikabidi ame reveal place tunaweza kupata. 'Cause pia yeye anajua some secrets.
Unajua but yako innocent then akasema akituambia kwamba that wewe ndio ulikuwa umemforce, then tulijua proper play jamaa anadanganya.
Hakuwa innocent vile.
So lazima tungemvunja.
But one thing I learned ni wasi wanafanyia hiyo msee kazi ni suicide msee. 'Cause that man alikataa kuongea. Tulimwambia utamuua but bro ako ready kukufa.
Ako ready kukufa.
Family ndio ilimpiga. Akuja kusema ukweli. So that means hawa wasee kuna kiapo wanakula. It's not an easy thing. So I don't know vile utapata KEVO pia 'cause I think hey, 'cause I'm sure watawatch. Na the one thing they should be sure, we are coming for you.
Yes, waambie hivyo. There's nothing that let them watch, but the way tulifikia huyo and then hiyo haikuwa, it wasn't a big deal.
That's it. We are coming for you. Hakuna ile sijui ati what.
Wacha tuwaconfirmie hivyo. It wasn't a big deal.
Na imagine hivyo bura yako. Jana tunaona moto bro.
It wasn't a big deal.
Fanya aje? Nitaenda huko ndani niletee hizo vitu ndo tujue venye itakuwa.
Itabidi.
Hiyo ndio kitu sasa iko nilete, alafu tukuje tupange venye kutakuwa.
What next?
Yeah.
Okay, there's no problem then. I think habari wameipata na hiyo ndio ilikuwa hali halisi, but we thank you for one thing then.
Yeah.
Umejitolea, umejitoa mwanga just because of somebody, because of a certain group. The same way, there's some of the things which have just happened kutoka nyumba but hawajawahi ambiwa, but hii moja nayo tulikuwa, but that's the case.
Yeah.
Yeah, that's the case.
So before hata nimalize tuende muende kwenda huku muangalie hapo.
Because this
Nataka kuambia kila mtu we are here to fight for people and then mtu asiwadanganye hata anakuja kuniona. Hakuna mtu anakuja kuniona mimi saa hii. Mpaka nijue place KEVO ako. Hakuna mtu anakuja kuniona. So mtu asiwaambie anakuja kuniona na anataka kitu chochote kutoka kwenyu, hapana. Ni mimi na fight peke yangu, na kama kuna mtu atataka atapeana information either Dan ama Geoffrey ama mamangu ndio watu watawaambia kitu kinaendelea ama kitu kiko. So mtu asiwaambie anakuja hapa, hakuna mtu anakuja. I don't want to see anybody. Mi saa hii nataka tu ni kujua kenye kinaendelea.
Okay, it's okay.
So guys, ile kitu nitawaambia first, thanks kwa kutusupport and continue the same spirit. And you know it takes a man like Jesus or Brian to stand for other people. Si kitu rahisi vile mnafikiria. And we know some people just say give us ideas what should do, but the enemy also watches. So in either way you must be keen. So ndo siku zingine utafanya vile mnataka, other siku zingine hatuwezi 'cause some reasons, one ama two.
Because of the situation.
Yeah. So guys, hatuna haja ku waste time. Acha tufike hiyo site place vitu za Brian zilikuwa, 'cause tuliziacha huko cause of evidence and some stuffs of police case. So at least tuzichukue, then we know what next.
We see you in a bit, in a moment and again.
Alafu ile kuna dawa ilibaki hapo moja.
Yeah.
Upiga piga ikaanguka moja. Mtaishika vizuri, iende itolewe hata fingerprint tuangalie kitu fulani hapo.
Haina hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Guys, we see each other in a bit.
Guys, tumefika site maze. Brian alikataa kuja hapa cause of the trauma here. Anakumbuka vitu aliona hapa, so hatungemwallow akuje cause this place si rahisi vile vile mnafikiria.
Si rahisi bwana.
Everything iko venye ilikuwa. And I'm wondering huku ni kijinjia ama ni nini, bro? Cause huyu dawa ndio, but bro, ushike hizi vitu na mikono.
Ile kushika na mdomo. Then we forgot tukuja na gloves. But tunatumia njia mbadala.
Yeah, kuzibeba.
Tumia njia mbadala.
Cause hizi ndio umesema Kevin anafanyiwa kazi nazo.
So,
Some things are even unused surely.
So
Just wondering what this bro.
serious, bro. Anyway,
Yani people, watu huku nje wako magay. Like somebody has money and they are enjoying to be a gay.
and they are enjoying it.
Are these people even mad? Mad, sijui ni mad ama ni nini?
This is mediocrity of the highest order. This is mediocrity.
But Brian alikuwa na bahati hiyo. If these men were capable of this na ni watu wengi.
Then what you can just say is just because of the prayers ya watu na ya mom.
Yeah.
So but it's because you ulisikia alisema he was the next.
Because I think
So but what happened?
because yeah,
We don't know. What we know is that
the grace of God, yeah. Hiyo ni grace of God, bro. Because I think alisema watu ni wengi. And if they are men, that means wengi ni magay.
Wanakuja kwa zamu.
Na from yeah, and from the ile perspective nimeona ni the boss is always right. Akisema unafanya hii lazima ufanye. Kama ule msee Brian anataka kufa juu like
But you don't you but kama saizi alijua tu you will realize that sisi yeye ndiye alituambia it will be a very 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 serious case.
I know itakuwa very risky, but that hiyo tutamsaidia out. Cause hatuwezi mwacha hivyo pia, cause pia yeye atusaidie ni one way ama the another, hadi kama yeye pia alikuwa victim of circumstance.
Lazima tusaidie huyu jamaa pia.
Lazima tumsaidie pia cause we cannot just let him.
We should. Hata kama tulimbana kidogo na
Cause now I've known there's more risk.
but he has understood the boss ndiye nani. The boss ndiye nani.
Me like tunanisumbua is just getting this boss. Huyu boss ni nani?
There's no problem. We will get him. We get him, and that's what I mean.
Hmm?
Not a big deal.
Hii nayo lazima because we can hakuna kitu hapa tutambelezana. This man is a must cause huyu mzee ni kama anapima nguvu.
So what we just do is just to take the clothes and the shoes and then hizi nguo za yani these guys they are serious jokers.
Jesus. So somebody calling me nikiwa set surely. Alikam.
Who's calling you?
Is a new number. It's not new.
Abo,
Ni number last time.
hii ni ya last time, are you sure? Hebu weka loudspeaker.
Hello?
Hello, you man, I'm just seeing you there. Na mnafanya nini hapa?
Bro, anza na salamu.
Nimeona.
Who are you kwanza?
You are seeing as well.
Don't mind about my name, but I've seen you where you are.
Sasa kutuona maybe umetuona kwa TV.
So then
So we ni nani kwanza?
wewe ni nani?
Oh, kwa majina tafsiri lazima niwaambie, lakini nyinyi jua tu nimewaona na nimeona mahali mko.
Uh-huh. It's okay, it's okay.
It's okay. Sasa kazi yako kama ni kutufuata, hiyo ndo kazi yako, unajua.
It's okay. Na tulitaka tuonekane.
Kazi zingine ni za umbwa. Yeah, kuonekana ni poa.
Nishaona tu sasa tu nimewaona mahali mlipo, lakini naona jamaa wenu hamtamsikia. Na hiyo ndio hiyo ni example tumetumia.
Young man,
Bro, young man. So unajaribu kututishia?
I think you must be very stupid. You don't know una deal na nani.
Just abuse me, I'm very stupid, but I'm going to do more than
Okay. Can you do this please? Huh?
huh?
Do whatever you feel, bro.
No, let him come.
Wacha upuzi.
Let him come. Hakuna shida. You just come. Kama umetuona you're supposed to be here, then tuone nani ni nani, nani ndiye nani.
Angekuwa confident angetuface. Mbona upige simu?
Yes.
Okay, you just talk with that harassment, but you cannot just, you not just Hamtatishia hivyo. Naona kama namtishia, lakini nimewaona huyu jamaa wenu nitacheza mpaka mtaenda.
No. Ah ah.
And I'm wondering one thing. This idiot, I think watu wako na namba zangu.
Mimi siongee na watu kwa simu. You just come.
You know, one thing ni watu wako na namba zangu ni nadra sana. They are very few. I wonder where bastard umetoa wapi namba yangu kwanza?
Namba yako sasa mwenye amenipea rafiki yako tu amenipea na ninafanya na yeye. So
I don't work with mediocrities na hypocrites.
Can you say just
Fanyeni kazi nao.
say hi to that friend of his?
Mwambie hi na umwambie namkujia nimemsalimia sana.
Oh, sawa basi you man, I will just that man I'm using that as an example, okay?
Who?
So who now?
Who?
Bro.
Hapo mahali mko mmeona vile nimefanya hizo vitu na bado
This is nonsense.
Hii ni upuzi hii.
This is rubbish bwana.
Sasa
What have you done? What do you think you have done here?
unaringa kuwa gay.
mimi nimeona hiyo ni nonsense, but kwangu I know the reason why I did those.
Hakuna reason hapa.
Can you hang up that call, please? Stop, stop. Kwaje kuongea matope. Just hang up the call if you are not ready to come.
Even you can hang my call, okay?
Ungekuwa na nguvu mzee ungetuface.
Just hang the call.
Face on, si kushinda ukisema sijui what what.
Okay, nyie sema hivyo lakini mtakiona sasa ndio mtaona kama mtajaza.
We are waiting to see
Hiyo
Kwani bro tunaonea meno, acha upuzi, peleka upuzi huko.
whatever you want to do.
Sawa, acha nipeleke uguzi wangu huko, lakini mtaona sasa, mtaona.
Umbo wa shetani, acha peleka ufala bwana huko mbali. Tafuta rika zako za kutishia.
Okay, then let me tell you one thing.
Who's this man?
Your days are numbered.
This is an idiot.
The best way you can do, just come and join us. Then you help us to fight your team, because I think the moment we just tutakuwafikia, it will be a very serious case.
You know you are not don't say that my days are numbered. You are not the one who bring me this one, okay? You are not your
Kwani wewe ndio ulituleta?
Bro, your days are numbered. Wewe ni so unatuambia kaa nani?
Mimi naongea kama mtu, lakini mlikitishie my days are numbered. Kwa nini Mungu?
Enda tishia bibi yako bwana.
Wewe mwanaume learn this, a man with two balls faces a man face on.
You are not your wife. You are not your wife.
Si upuzi yenye unatuambia hapa.
We don't argue with the men. Just come kwa ground
Ungekuwa mwanaume ungetuface head on, si mama nakupiga simu.
so that we know who is who in the animal kingdom.
Okay, if you are a man, just face me here.
I'm not, mimi si mwanamke. We are waiting, just come.
Tunakungoja hapa, nini unashinda kutuambia? Tutakaa hapa.
Hatutoki.
Kuja na kila mtu mwenye unafeel na yeye kukuja na yeye.
Sawa.
Can you hang up that call? Huu ni ujinga.
I just silly bro.
Hang up that call.
Wewe ni umbo wa shetani. Tafuta mtu utambie hiyo upuzi. Matako. This man anajiona ni nani?
Sasa anatutishia aje?
Sana ameweka trace ama ameweka sijui CCTV hapa.
Hatutoki. Director, sijui director sima tukaa hapa.
Sitakaa hapa. Huyu this man nadhani anaweza tutishia.
Sima. Sima tukaa hapo. Hiyo siendi mahali sasa.
Acha akuje.
Let him come.
Mtu anashinda akisema sijui he is a bastard.
Let him come.
Angekuwa mwanaume angekuwa anakuja. Why use cameras ukishinda ukisema sijui ati mtakiona.
Ati umetuona. That's nonsense boy.
Sasa kuna ati ako a friend give him alimpea namba yangu.
What?
So what?
Hakuna haja angeripoti. He was supposed to be here. Kama ametuona, he was supposed to be here.
Huyu mwanaume anapima akili.
Anyway, what we just do, sisi hatutoki hapa, let us wait for him, then tuone itakuwaje.
Acha akuje na hiyo mbugi yake cause nasikia nikaa ananichemsha damu mzee.
So anyway guys, si kupenda kwetu, imebidi wache tukae hapa, then tuonane baadaye.
Let's see kama ni mwanaume akama.
Yeah, hapa nyuma si lazima tuisukume.
We see you. Na kama ndio hiyo petroli ya mazee. Keep spying on Team Strong. We don't care. We don't give a fuck.
Director, kata kata hapo, just we are waiting for him.
Director kata hiyo kitu.